Hapa karibu.
Asante sana kwa maelezo ya awali uliyoyatoa, na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu. Mimi nimekuja
Sina haki. Eh, ndio hawajavaa
kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliyokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda na amefanya mambo mengi makubwa. Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa zetu wale. Yeye akiwa Rayon aliwagonga na akiwa Vipers kawagonga. Kwa hiyo tunadhani ni kocha ambaye inatakiwa atizamwe vizuri, na tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wapenzi washabiki wa Simba pamoja na wapenda soka wa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba madhumuni ya mkutano wetu huu ilikuwa ni hilo, tunamtambulisha yeye rasmi, lakini umezungumza kabla ya kufikia hatua ya kumkaribisha coach, ningependa nitoe fursa hii pia wadhamini wetu waweze kuzungumza japo maneno manne matano. Tuanze na wenzetu wa Mbet, wanaweza wakazungumza, lakini na wengine ambao wako hapa na wako tayari kuzungumza tutawakaribisha ili waweze kuzungumza. Karibuni sana. Mbet wameshukuru kwa hiyo fursa, lakini tuna Africaria ambao ndio wenyeji wetu. Karibu sana.
Yeah. Nashukuru sana mwenyekiti na mzee wetu. Napenda nitumie fursa hii kuwakaribisheni nyote kwenye kampuni ya Africarriers Group. Hapa ndipo makao makuu yetu, hizi ndio ofisi zetu, na kama msemaji wa klabu ya Simba alivyosema, sisi tunajihusisha na uuzaji wa magari. Kwa hiyo ninaamini ninyi mtakuwa mabalozi wazuri sana kuwaeleza bidhaa nzuri ambazo mmeziona katika makampuni ya Africarriers Group. Mimi nisiwe msemaji sana, lakini nishukuru sana kwa klabu ya Simba ambavyo tumekuwa tuko nao bega kwa bega katika kuhakikisha. Shukrani.
Asante sana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa kwa fursa hii sasa ningemwomba ndugu yetu Ahmed akae pembeni kidogo, tumkaribisha coach. We would like to invite you. This is the premise of one of our sponsors, Precarious. And right now we are doing any breaking. We go to our sponsor premises too. So we are more than welcome. This is part of Simba, and you are more than welcome. I think John.
Now to hear from Kocha. Karibu sana.
Okay.
That is Swahili.
Yeah.
Yeah. I know you have some words of Swahili.
Okay. I speak English, you not speak French, yeah? That's okay.
Better speak English. Yeah.
Okay, that's all right. Good afternoon, everyone. Thank you so much, Simba. Okay. I'm very happy for accept to come here because when I stay in Brazil the last week, I received many, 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 many official proposals. Really, really. About what? About the good performance. One big club, one good coach. We be win every time. It's our job. About that, about the objective of the club, the same of the coach. Third final, semi-final, and to be champion. Why not? It's my objective too. I remember very well before, when I say Vipers, and before the tournament outside, many people thought, oh, Vipers, attention, it's very difficult game, very difficult. But I said, why it's very difficult game? I prefer work every time derby, difficult game, because if you have good performance, you can open many windows in the future. You know, about that, I accept. Congratulations for my dirigents, for Simba, because think big will be big. It's the same objective of the coach.
Nadhani tumemsikia kocha kwa wale walioelewa. Sasa tutakuachia floor yako.
Haya jamani, mwalimu ameshazungumza kwa upande wake na mwenyekiti wa klabu pia amezungumza. Sasa tukaribishe maswali na tuanze na mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu, uliza kwa lugha yoyote, swali peleke kwa Kiingereza, na baada ya mwalimu kumaliza tutamuuliza pia maswali matatu mwenyekiti wa bodi, na baada ya hapo tufunge siku. Karibuni.
Jambo zuri, hamna swali.
Karibu. Yeah.
Yanga ikasema kwamba hawaweka kocha kwenye hatua ya makundi, vilevile imekuwa ikipeleka kocha kwenye hatua ya makundi. Simba kuingia makundi ilikuwa ni jambo ambalo mlikuwa mnaweza kusema mipango ya Simba ni mipango nani na mipango ya makundi ni na kocha Simba. Yeye kama coach kwake ni vitu gani kwa kuhakikisha kwamba Simba inafika kwenye hatua ya nusu finali, Simba na wenzake?
Okay.
You were saying that you have taken Vipers and Lions coach to the group stages, and Simba have been qualified for 2, 3, 4, 5 times, and now of late you are upstairs. Where to reach with Simba right now?
Yes, important point, because in Lyon, the first time we make history in the club, in the country, we finish Champions League cut final, the first time in the history of the club. After that, I changed for Vipers, the same, qualified for group stage. And now, with Simba. You know why many, many clubs called me? Because in my mind, you don't have another result.
Yeah.
Every time for me, I play football in Brazil national team, in big clubs, with Zico, Socrates, Falcao, Pelé. Huh? And after that, I am ready coach. Okay? About that, for me it's normal. And play with full state, you know, the same Simba. Every game is full. I like this way. You know, about that, I accept coming here. My objective, I go repeat again. Think big will be big. In my mind, don't have another result. Winner. I prepare now today my strategy here. Okay, my dirigente. Okay. I prepare my strategy. I start today for building a strong team. We have nice players, good quality. I go into my program, my style, okay? For qualified Simba. Quarter final, semi-final, final, why not? It's my objective.
Kocha hatari hiyo. Swali la pili. Karibu bwana.
Swali kwa kocha, kama itakuwa nimesikia vizuri, mara baada ya kupangwa kwa zile hatua makundi ya ligi ya mabingwa na Vipers, alisema kwamba ataenda kuishinda Simba.
Ndio.
Sasa raundi hii atakuta kama kocha mpya Simba, neno lake kwa ile timu aliyotoka, kwa sababu kutakutana kwenye mchezo wa hatua makundi.
Okay.
You are saying that when you qualified for the group stage with Vipers, and once the list of the group come out with Simba, you said you can beat anyone.